Mtazamaji wa Haki TV ya kituo cha sheria na haki za binadamu. Leo ni siku ya sensa ya watu na makazi, na Haki TV tumeweza kufika huku mtaani kwenye mazingira ya vijana na watoto wanaoishi katika mazingira ya mtaani au katika mazingira hatarishi. Tunataka tupige nao story tujue, je, wameweza kufikiwa katika zoezi hili na ni namna gani ambavyo wamefikia katika zile sehemu ambazo wanapatikana au wanalala au wanaishi katika maisha yao ya kila siku. Langu jina ni Recho Zengo. Mambo vipi?
Poa dada.
Mzima. Unaitwa nani?
Mimi hapa Majaliwa Sadiki Abdalla.
Ah, Majaliwa. Wewe unapatikana hapa ni Mwenge. Je, wewe huaga unalala maeneo yapi?
Mimi hapa nalala kwenye vibanda kama hivyo hapo au kwenye meza muda mwingine.
Vipi umefikiwa na hili zoezi la sensa ambapo tumeona nyie watoto wa huko mazingira ya mtaani wameanza kuhesabu kuanzia usiku wa kuamkia leo. Je, umefikiwa?
Uongo mbaya kweli, mimi nilifikiwa na niliona, na kuna ndugu zangu kadhaa, sio kwamba wote waliofikiwa, ni baadhi ya watu kadhaa. Kuna wengine hawajafikiwa na kuna wengine ambao waliofikiwa.
Kwa hiyo mliofikiwa unaweza ukasema labda katika mazingira hapa mpo wangapi? Hapa mpo wangapi watoto wa mtaani?
Hapa tuliofikiwa kwa sababu muda wenyewe walokuja walikuja ni muda mbaya sana. Muda mwingine watu wengine walikuwa wamelala na wengine kadhaa waliotukuta ndio waliotufikia.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Muda kama saa 5 kama inaenda saa 6 hivi.
Hapa mnapatikana watoto labda vijana wangapi ambao mnaishi katika mazingira haya ya mtaani?
Hapa tupo zaidi ya 20 au 30 dada.
Mpo zaidi ya 20. Kwa hiyo wewe umeweza kutoa taarifa zako sahihi.
Mimi nimetoa taarifa walichoniuliza nikawajibu sahihi kama inavyotakiwa.
Basi asante sana, umetisha sana. Lakini kuna wengine hapa wapo katika mazingira haya pia. Tutataka tubonge pia na kaka hapa. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Je, umefikiwa na zoezi la sensa ya watu na makazi? Kama tunavyoona leo ni siku yenyewe ambayo kwa watu nyewe wa mazingira haya mtaani imeanza jana usiku. Umefikiwa?
Mimi nimesikia lakini sijafuatwa.
Wenzako wamesema wamefikiwa. Labda wewe ulikuwa katika mazingira yapi?
Mimi nilikuwa nimelala pale barabarani katikati pale.
Wapi?
Barabarani pale kwenye mataa.
Barabarani. Kwa hiyo hujaona watu wa sensa. Na unasemaje sasa? Maana tumeona Anne Makinda asubuhi ametangaza kwamba hili zoezi liendelee mpaka siku 7. Je, unatamani ufikiwe?
Mimi natamani kweli lakini sijaona mtu akinifuata. Ndio nyinyi mmenifuata.
Kwa hiyo ndio sisi tumekufuata. Basi amini kwamba unaweza ukafikiwa na wewe. Lakini hapa pia bado kuna vijana wengi hapa maeneo ya Mwenge ambapo tunakuja kwa kaka mmoja hapa. Kaka, mambo vipi?
Poa,
Vipi wewe umefikiwa na zoezi la sensa?
habari haijanifikia,
Bado hajakufikia. Jana usiku ambapo tunaona watoto wa mitaani au vijana wa mitaani wamehojiwa kuanzia jana usiku kuamkia leo. Wewe ulikuwa mazingira yapi?
ilikuwa kwangu.
Ulikuwa nyumbani. Kwa hiyo hawajaweza kukufikia. Na unasemaje sasa?
Kwa sasa nasema vizuri wakitufikia ili tuhesabiwe.
Ili uhesabiwe.
Eh.
Asante sana. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa David Charles.
David. David, umefikiwa na zoezi la sensa?
Ndiyo, nimefikiwa.
Ulikuwa katika mazingira yapi? Tunaona vijana wengine wamesema kwamba hawajaweza kufikiwa.
Nilikuwa nimelala sema nimekuja kuamshwa.
Uliamshwa katika mazingira yote ambayo ulikuwepo?
Mazingira wakati ulikuwepo. Nilikuwa tu nimelala nimekuja kuamshwa tu. Nikaja kuhesabiwa.
Vipi lakini taarifa umetoa sahihi, David?
Sahihi kabisa.
Umetisha eh? Basi unyama mwingi, asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Haki TV, hapa tumeweza kukutana na James Yusta ambaye yeye kwa historia yake pia aliwahi kuwa mtoto wa mtaani. Sasa hivi ana taasisi yake ambaye inatetea watoto wa mtaani. James Yusta ndiye ambaye ametuleta katika eneo hili. Atuambie yeye kama yeye anawasaidiaje hawa watoto wa mtaani na amewapa elimu gani hasa katika kuwaweka katika mazingira sawa ya kuweza kuhesabiwa kwenye sensa ya watu na makazi. James, mambo vipi?
Da, fresh dada, hicho habari yako?
Salama mzima.
Mzima sana.
Tunaona kwamba unajihusisha kuwasaidia hawa watoto wa mtaani. Uliwaandaaje?
Hawa ni sehemu ya maisha yangu pia. Mimi nimeishi mtaani, hawa wote ni rafiki zangu, ni vijana ambao mimi nimeweza kuwapokea mtaani. Kwa hiyo mimi najua maisha yao kutokana na kwamba zoezi la sensa ni muhimu sana. Mimi niliandaa Peperushi, stickers na nini ili kuhamasisha watoto wa mtaani ili pale tuhesabiwe wote, kwa sababu Sensa mwaka 2002 mimi nikiwa mtaani sikuhesabiwa. Sensa mwaka 2012 nikiwa mtaani sikuhesabiwa. Sasa hivi tulivyoanzisha James Foundation, taasisi yetu ya kijamii, niliona sasa ile sio sawa tukiendelea kunyamaza, alafu hivyo nimeanzisha kampeni ya kuweza kupita mtaa kwa mtaa, tunahamasishana vijiweni, tunahamasishana ili tu ile pale, ili tu watoto mtaani sisi wote tuweze kuhesabiwa na vile vile kuiwezesha sasa serikali yetu iweze kupanga bajeti yake sawa sawa kwa ile idadi ya watu wake kamili. Ni hayo.
Asante sana James. Huyu ni tunaweza kusema ni mkurugenzi au ni CEO wa taasisi ya James Foundation ambayo inajihusisha na kutetea hawa watoto walio katika mazingira hatarishi au watoto wa mtaani. Mtazamaji wa Haki TV, tumeweza kufika hapa katika eneo la Ubungo ambapo pia kuna makazi au ni sehemu ambapo wanapatikana kundi lingine la hawa watoto wanaoishi katika mazingira haya ya mtaani, na tumeweza kuongea na wawili watatu, nao wameelezea kuwa kwa wao wameweza kuhesabiwa katika sensa ya watu na makazi katika usiku wa kuamkia leo. Mambo vipi?
Poa.
Vipi? Fresh.
Fresh.
Katika hii sensa ya watu na makazi tunaona kwamba jana walikuwa wanapita usiku wa kuamkia leo. Nyie mmeweza kuhesabiwa?
Ndio.
Mmehesabiwa katika mazingira yepi?
Kwanza jana tu walikuja usiku, kwa muda kwa tumelala. Walipokuja usiku wakatuamsha, wakatuambia wametoka katika Tume ya Taifa ya Sensa. Wakatuamsha wakasema kwamba wanaomba ushirikiano wetu kama sisi wa Tanzania wenzao. Wakaomba kwamba tufanye watuhesabu.
Kwa hiyo mliweza kuhesabiwa. Wewe una miaka 20, miaka mingapi vile?
Na miaka 25.
Una miaka 25. Kwa hiyo na hao wengine wadogo nao wameweza kujielezea wenyewe.
Wameweza kujielezea wenyewe. Na wasioweza kujielezea walipewa mwongozo wakajielezea.
Wakajielezea vizuri. Kwa hiyo nyie mmehesabiwa karibia wote
Tumehesabiwa karibia wote tunaoishi Ubungo.
mnaoishi Ubungo. Asante sana kaka. Mambo vipi kaka?
Safi.
Katika zoezi la sensa ya watu na makazi, na wewe umeweza kuhesabiwa katika maeneo haya?
Ndiyo, nimehesabiwa.
Una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 21.
21. Na wewe ni moja kati ya vijana wanaokaa katika mazingira haya ya mtaani au ni
Ndiyo,
vipi? Wenzako wengine nao wamehesabiwa, wale wadogo sasa?
wote tumehesabiwa.
Wote mmehesabiwa. Asante sana.